Shanghai Government Scholarship ni fully funded scholarship katika nchi ya China kwa level ya Bachelors, Masters na PhD. Deadline ya CSC katika vyuo vingi tayari imeshafika na vyuo vingi tayari vimeshaanza kutoa mrejesho kwa wale ambao waliapply for CSC. Sasa kama una plan ya kuapply katika nchi ya China, sasa hivi inabidi ufocus na hii scholarship ya Shanghai Government Scholarship. This is the second largest scholarship program baada ya CSC. Na kuna vyuo 34 katika mji wa Shanghai vinavyotoa hii scholarship. Insha Allah katika video ijayo nitavitaja vyuo hivyo ambavyo vinatoa hii scholarship, lakini kwa sasa tuzungumzie vitu gani vinahitajika, documents zipi unatakiwa kuandaa na namna ya kufanya application. Documents zinazohitajika katika scholarship hii ni sawa sawa na zile za CSC. Kwa hivyo kama uli apply CSC itakuwa rahisi zaidi kufanya application hii ya Shanghai Government Scholarship. Na kama haukuapply CSC na haufahamu documents zipi zinahitajika, nitaweka link katika description box ya video ambayo nilielezea documents zinazohitajika katika hizi scholarships. Unaweza kuapply zaidi ya chuo kimoja. Yaani unaweza kuapply vyuo viwili, vitatu, vitano, sita, hata vyuo 34 vyote kama unaweza kufanya hivyo. Yaani hamna limitation kama ilivyokuwa kwa CSC kwamba ukiapply for type A you can only choose two universities, na kwa type B unaweza kuchagua tu one university, lakini kwa Shanghai Government Scholarship hakuna such limitation. Unaweza kuapply katika vyuo vingi as much as you can. Shanghai Government Scholarship ina categories mbili, kuna category A na category B. Category A ni fully funded scholarship, yani unalipiwa ada, unalipiwa health insurance, unapewa monthly stipends, yani pesa ya matumizi binafsi, unalipiwa accommodation most of the times. Na type B ni partial scholarship ambayo hii unakuwa unalipiwa ada, yani ile tuition fee pamoja na health insurance. No monthly stipends katika category B. Deadline inatofautiana kati ya chuo na chuo, kwa hivyo inabidi uingie katika website ya chuo husika ili kujua deadline yake ni lini. Application procedures ni rahisi sana. Unatakiwa tu ku-upload your documents katika university portal. Tuliona katika CSC ulitakiwa ku-upload your documents au kufanya application katika sehemu mbili. Kwanza katika CSC portal na sehemu ya pili katika university. Lakini katika hii scholarship unafanya application katika university peke yake. Kwa hiyo unaingia katika website ya chuo husika, unatafuta mahali palipoandikwa online application, una register, utachagua Shanghai Government Scholarship na kukamilisha other requirements kama vile kuupload documents na kila kitu, kisha utasubmit application yako. Na kuna form inaitwa Shanghai Government Scholarship Form. Hii inabidi uidownload na uijaze, kisha utai-upload pamoja na your other documents. Most universities zina charge application fee ambayo ni RMB 400, 500, 600 kutegemea na chuo unacho apply. Lakini kiukweli kutoa RMB 400 au 500 au 600 mara moja, lakini ikakufanya uwe unapokea RMB 3,000 au 3,500 kila mwezi, it's worth it. Na hii application fee inabidi ulipe ili your application iweze kuwa processed. Kama hautalipa inamaanisha your application haitakuwa processed at all. Ila inategemea na university na university. Kuna some universities zinakutaka ulipe Application fee kabla wao hawajaanza kuprocess your application, na kuna universities ambazo zikisha process your application na zikitaka kukuadmit katika chuo ndio inabidi sasa ulipe hii application fee. Kwa hivyo unaweza ukaingia katika university website na kusoma kuangalia wao wanafanya namna gani. Acceptance letter is not compulsory, lakini ni muhimu ukiwa nayo, yani inaongeza uzito zaidi. Ukiwa una apply for masters au PhD, jitahidi kuwasiliana na professors kwa kuwatumia email, ukiattach CV yako, unaweza pia ukaattach your transcript na kuwataka acceptance letter. Sasa hivi vyuo vingi vimeshafunguliwa, kwa hivyo ni rahisi kwa professors kuona email yako na kukujibu. Kwa hivyo kabla ya kukamilisha application yako, jaribu kwanza kuwasiliana na professors ili upate acceptance letter uweze kuiupload kwa ajili ya kumaximize your chances za kupata hii scholarship. Thank you so much for watching my video. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wengine ili na wao wapate kupata taarifa hizi. Tukutane katika video zinazofuata inshallah.